Wangu vipi?
Mimi sitaki kulala huko.
Tuingie ndani basi mke wangu.
Naomba kwanza unisikilize. Yaani nakubali ni leo tu. Naomba hii kitu sijirudie tena. Yaani ukakae na mke wako umwambie sitolala tena kwenye hiki chumba. Leo ndo mwanzo na ndo mwisho.
Mwache huko. Wewe utafaidi wewe leo. Twende. Twende kwa leo tu. Shtuka mwanangu basi.
Nimechoka tu.
Umechoka? Umechoka na nini?
Ah, mambo tu hayakai sawa.
Pole. Ila kabla hujapumzika, niko naomba ushuke tu ndo ukale afu ndo uje kupumzika.
Nile?
Eh. Nimekuandalia chakula kizuri sana.
Pesa umetoa wapi ya kupika?
Nimeshakwambia nimejipanga kwa ajili yako na hapa sitoki mpaka unipe mimba.
Hmm? Yaani mpumbavu kweli kweli. Yaani usitoke hapo ubebe ili.
Na mimi niwe na damu yako kwa sababu nakupenda.
Mwana bure wewe. Hebu usiache usieti mambo yako bwana. Mwana bure mtulie bwana. Tulie bwana mwana bure bwana.
Vipi mpenzi? Njoo basi ule mpenzi wangu.
Wewe nani?
Toka! Masele!
Nani wewe?
Toka! Nani nani? Hebu toka huko ndani.
Wewe mmeibiwa.
Njoo huku. Njoo huku tuongee.
Wapo na adabu, unasikia wewe? Wewe vipi wewe unakurupua kurupua?
Niwe na adabu hivi.
Hii ni nyumba ambayo ina heshima zake bwana.
Tena ushukuru sana. Nakwambia ushukuru. Masele sijakutoa juu ya bati au juu ya dari, nakuja kutolea mlangoni. Bwana, hii nyumba haina heshima na wewe ni mtovu wa adabu wa kwanza uliokuwa huna heshima. Waongea nini? Eh? Wewe wazania jambo dogo ulilolifanya? Wewe wazania jambo dogo ulilolifanya? Eh? Wakutembea wao nao wote hujawaona? Kunkwenda tembea na mke wangu mie? Eh? Kunaacha nake wote.
Wewe tuheshimiane, mkeo kuna uhusiano vipi na mimi tena? Wewe hebu ongea vitu vinavyoeleweka bwana. Unasemaje?
Wewe wakuja kutembea na mke wangu mimi?
Taratibu unapiga makelele.
Hakuna taratibu. Na ukifanya masiara nitakuleta kwenye godoro nikupige mangumi.
Watu wamelala. Wewe.
Mimi nakwambia.
Lina kafara hilo kwetu mwiko.
Ah, wewe si wataka shari, wewe si wataka shari. Mimi na mimi nakuja hivyo hivyo shari. Wewe ushukuru mimi nakuja kistaarabu mke wangu. Wewe halafu hujaoa wewe. Barobaro wewe. Wahangaika tu na ndio maana hujui uchungu wa mke.
Ah, sikiza sasa, usinipandishie, sikiliza. Mimi sina kosa lolote. Mke wako ndio aliyosababisha yote. Ametaka mwenyewe. Wewe hauna uzazi. Mke wako ametaka nitembee naye ili muweze kuongeza familia yenu. Hilo kosa langu.
Nakwambia sina mpango wa kuitwa baba kilevi. Maana yake toto litakalozaliwa hapo habisi maluuni kama ya hakuna. Sasa ninachokwambia.
Nasikia, usiweze kunizalisha hapa kwenye kelele. Tunaheshimiana. Ungeitwa kwenye kikao ili ujue kabisa, je, makosa yangu au makosa yake. Hao ndio wanasababisha wenyewe wanataka.
Kikao gani? Hapo ulipomchukua mke wangu ukampeleka msituni huko, kina ukikaa naye ulifanya kikao. Sasa ninachokwambia, yule mwanamke nichukue wewe. Mimi simtaki. Mashine ya boti ile ilochoka mimi sitaki. Ehe.
Sasa sikiza, acha na wewe endelea kuishi naye tu. Mimi sina mpango sasa hivi kuishi na mwanamke. Wewe kaa naye tu.
Wewe hujafanya kosa. Sasa hizo mbegu nitaka uzizalishe humu. Ehe. Kule kwangu sitaki tena zizalishwe.
Mimi nilikuwa sina.
Maana yake kule mtaji wangu nchoo. Eh?
Sasa mke wako muulize, kwani mimi nimetaka?
Kama
Hapo ni mara moja tu, si mara mbili. Hizo zote.
ah, wewe endelea kujisifu, wewe endelea kujisifu. Ule ni muhanga wa mwanzo, njoo muhanga wa pili na kukata kichwa.
Unasema nini?
Amini Masele na kukata kichwa.
Mimi nakata miguu.
Sawa?
Sawa. Sema nini?
Tuonyeshana.
Uko serious?
Ah, sasa njoo tena, wewe chukua yule.
Hata unavyoongea sijui kwamba vipi, hata mimi mwenyewe naweza kujitoa mwanga. Ndio maana nimejitoa mwanga, nimetembea na mkeo na nimempa ujauzito. Sikiza, usinitishe kama vipi fresh tu. Imemuuma. Si wengine ndio hivyo bwana, tuchelewe. Kijiji hiki tuko wawili tu. Bandika bandua, mtoto akigusa kanasa. Mtoto akizaliwa tu anayumba yumba tu. Kafara mimi. Sija kaa kesi. Potelea mbali.
Mwana lole, mpene kulile mwana lole, wanika mwana lole, mpene kulile mwana lole, Mwana lole, mpele kulile mwana lole, kwaneka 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 mwana lole, mpele kulile mwana lole, kwaneka.
Haya. Hawi hayawi hatimaye yamekuwa.
Aswa
Leo mshakuwa wanaume kamili, mshakamilika hapo mlipo. Kwa sababu mwanaume ili akamilike, aingie jando. Na leo mmeingia jando, mshakamilika, mshakuwa wanaume.
ndio.
Umeona?
Ndio.
Na kama nilivyowafundisha, mafundisho yangu yote niliyowapa kule ndani, naomba mkayazingatie. Kwa sababu dini zote, makabila yote, mwanaume akishakuwa tu lazima aingie jando.
Ndio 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 ndio.
Umeona? Na ndio maana mkitoka tu kulaiani tunaanza wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote. Baba na mama, baba na mama, shauri yenu moja, kunizaa mimi, kunipeleka polini, kupambana na umande, kutaka Uislamu. Sasa nimerudi, kofia yangu ya tunga, mjaze mapesa.
Gogo mwanangu, maduvano mdikulumuka mkaida kune muwasalimi uti vadikidiki vanang'olo mdikulumuka maduvano mkalombe vali vamana vabe na heshima eh?
Ena. Aswa, aswa. Ena.
Mnatende mambo akavemana mwenu mdikulumuka mndingwigwa.
Ena.
Hey, samani, naomba nipe funguo.
Ufunguo gani?
Humu ulimotoka ni kwa mume wangu. Hivyo basi, naomba funguo uniingie ndani maana muda wako wa kuchezewa umeisha.
Sina funguo.
Nini tena? Nini tena? Kuna tatizo? Sasa na wewe vipi tena ndugu yangu, tumepanga vizuri, tunaondoka hata nyumbani tunakuja huku. Imekuja tena umetangulia peke yako?
Hivi wewe unamuelewa huyu?
Nini tena?
Yaani nimemkuta anatoka kwa gogo, alafu ananiletea stori ambazo sizielewi.
Sasa wewe vipi nitakuletea mambo haya tena? Wewe sikiliza. Huyu unayemuona huyu ni dada yangu kabisa, na mwenye chumba hiki mimi ni shemeji yangu. Wewe nani kwani?
Mimi mwanamke wa Gogo.
Kama kubwa sasa. Ha?
Maskini ya Mungu. Mwenyewe mwanamke wa gogo. Eh? Hivi wewe unamjua gogo vizuri wewe?
Ungekuwa unamjua Gogo, usingetoa mizigo yako kuondoka nayo huko. Hii ni kama site daladala. Ukitoka nzako tunakaa. Upo dada?
Maskini ya Mungu jamani.
Wewe dada.
Ah, gogo baba shikamoo.
Ya Mungu. Yaani utafikiri huyu gogo ana haja ya wanawake, mara anakuwa na cruiser, mara viete, hata nashindwa kumuelewa. Na kwa jina lake ili gogo, huyu atakuwa ni mpingo. Kwenye kitanda yupo, kwenye sofa yupo. Ehe.
Mwenyewe mdada wa watu katoka yupo. Nafungua na ning'iniza yupo. Nitoka kwa mpenzi wangu gogo.
Sasa tuachane na hilo. Kubwa zaidi la kusikitisha. Nimesikia Kigogo kesho anaoa.
Subiri kwanza.
Sasa hapa nashindwa kuelewa ni huyu anaoa kesho.
Umesema?
Sasa mimi ndo hapa nimeshindwa kuelewa. Ndio maana unaona nimechelewa, nimepata hizo taarifa.
Yaani pamoja na kila kitu nimemvumilia akiwa na hali yake ya mkono wa sweta, bado anakuja kunifanyia vitu kama hivi.
Unaona unalalamika tu, unasema tu kwamba eti sijui umemvumilia kwa huo mkono wake wa sweta. Mbona kashafanywa tohara? Ndio maana kesho anaoa. Ah, mapema.
Yaani mbona leo kama siku ya leo sielewi. Yaani ingia toka la huku linakuja huku, la huku linakuja. Mbona sielewi mimi jamani?
Au shtuki. Sasa wewe ulikuwa unakula kwenye lailoni. Haya sasa wenzako wanakula sasa utamu na kitu kilichokuwa ndani yake. Wewe umechelewa dadangu. Bora ungekuwa wakati huu kidogo ungekula utamu wenyewe halisi. Ulikuwa unakula kwenye lailoni. Sasa anaenda kwenye wale ambao waliwabakisha, anaenda kumalizana nao.
Hey, baba gogo, hey!
Popote uliko umeweza baba. Umeweza.
Niko ya baridi kwa uso wangu, nimebaki nikisubiri mwangani, na kupenda kwa roho bila hofu. Njoo kwangu twende mbali na uchovu, nakupenda wewe, njoo kwangu,
Sapna, mimi nimekuja tu kwa ajili ya Nilikuwa nasemaje? Mimi nimekuja kuomba yani kwamba ni unikubalie nimtolee tu Sapna posa nimuoe. Yaani yale yaliyopita tu tusijali tugange ajayo mama yangu, nisaidie nimuoe Sapna.
Baba, kwa nini wewe unakuwa uelewe ukiambiwa? Au unisikilizi kwa umakini? Shida iko wapi? Nimekwambia haiwezekani. Wewe kumuoa Sapna haiwezekani. Na kama haiwezekani sio kwamba mimi sihitaji, ila nimekwambia Sapna kwa sasa hayupo na hatoishi hapa tena. Amekwenda kuishi kwa shangazi yake.
Sawa, lakini sasa mimi nilikuwa nasemaje? Ila Sapna mimi ana mimba yangu, ana ujauzito wangu Sapna. Sasa nikasema kwa sababu mtu ameshapata ujauzito wangu, ni bora nije niombe tu nifanye nini, nimuoe tu, mnikubalie mimi nimuoe ili niweze kuokoa yule mtoto.
Baba, mimba mtoto akizaliwa utapewa. Shida iko wapi jamani?
Wifi, nani kijifungua nani atapata mtoto wake?
Yaani huyu bwana amekuja katika masuala yake yale anataka kumposa Sapna. Sasa nimemwambia Sapna hauwezi kumposa na hata hivyo hayupo. Sio kwamba sihitaji, bali Sapna hayupo, haishi hapa kwa sasa.
Alafu wewe wifi, kuvaa kote kujifanya unatoka humu kuja kufanya vikao huku nje, si ndio? Nimekwambiaje wewe? Kwamba masuala ya ndoa ya familia hii, watoto wa familia ni masuala yetu sisi binafsi ya kifamilia. Tunaelewana? Hakuna mtoto hapa. Hakuna damu chafu chafu hapa. Inatosha. Haya, chapeni lapa. Na wewe wifi, na mazungumzo na wewe ndani. Naona umekuja kufanya vikao nje ya nyumba. Na nilishakwambia masuala ya Sapna kuolewa na nani hayakuhusu.
Wifi, si unaona alikuwa anaondoka jamani.
Unaingia ndani tunakuja kuongea hapa.
Yaani na safari zangu lakini unajua eh? Jamani, hebu kwanza ngoja basi. Wifi, wewe mwenyewe unajua yani mimi nimekuambia na safari yangu, tena safari muhimu. Mimi leo nakwenda kupiga kula. Leo ni siku ya kupiga kula na muda unakwenda. Haya, tuongelee hapa mambo yaishe. Haya, nini shida?
Hivi wewe una akili hata kidogo? Eh? Una akili kweli? Wewe unajua kama Sapna ameshaposwa na unajua kama kesho kuna harusi ya Sapna. Hebu fikiria, just use your common sense, eh? Kwamba unawakaribisha wale watu wa ajabu ajabu hapo. Hebu fikiria wakwe zake wakija wakiwaona wale watu wa ajabu ajabu. Hebu fikiria wewe mwenyewe unataka kufanya nini? Na kwanza unazungumzia sijui mimba, kuna mimba? Kuna mimba? Ipo mimba? Hamna mimba. Unajua mkati yetu, unajua unaongea nini kuhusu watoto?
Sasa nisikilize ifi yangu. Hebu nisikilize kwanza. Sawa, nimeelewa kama mimba ipo au haipo. Yaani sio mambo ya kuzungumzia pale, mambo kama haya, mambo yetu ya kifamilia. Tunakuwa tukae wenyewe tuzungumze. Alafu hivyo ndio ujiangalie. Uangalie maneno. Hili neno la kuongea mbele za watu wengine ambao sio familia yetu, na hili la kuongea kwenye familia. Sio unaropoka tu. Alafu hii tabia yako kila siku kila siku na kuangalia na kusikiliza. Sitaki watu weusi, sitaki mtu mweusi. Hivi wewe, hebu nakuuliza. Hawa watu weusi wanakadili kila wakati hutaki kuwasikia. Sapna kazaliwa na nani? Sapna kazaliwa na nani? Si kazaliwa na mie? Mie mweusi, mtu mweusi mwenye rangi hii unaniona? Ndio nimemzaa Sapna. Kama ingekuwa bora na muhimu sana kwamba mtu mweupe ndio aolewe, mwingine mweusi asiolewe, kaka yako angemchukua mwanamke mweupe akamzaa mtoto akamuita Sapna, lakini kashindwa. Kanichukua mie mweusi, nimemzaa mtoto anaitwa Sapna. Kwa hiyo mimi na wewe ni kitu hiki kimoja, sio wote binadamu tuko sawa. Tofauti yetu moja tu kwamba huyu mweupe, mie mweusi. Umenielewa? Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja kizuri. Mimi nimekubali. Nyinyi mmemtafutia mchumba Sapna, mwenye kala yenu, mwenye mila zenu, mimi nimekubali, haina shida. Sapna ataolewa na shughuli tutaifanya, tutashereheka. Nimekubali. Shida iko wapi? Niache nikapige kula. Usiwe na wasiwasi. Si shida ya harusi.
nakupenda wewe, njoo kwangu sasa, maisha ni mafupi, usiogope nafasi.
Mikono yangu iko wazi kwa ajili yako. Njoo tukimbie, tuanze maisha yetu. Macho yako yananikumbusha nyota, sauti yako ni wimbo matumaini. Najua maisha si rahisi,
Hivi Gogo, ulishindwa kunistamilia ukanisubiri nyumbani tukaliongelea hili? Kwa sababu hapa ofisini ulikuwa una haja gani kuja hapa? Kuna pilika pilika chungu mzima, makesi, mambo chungu mzima hapa ofisini.
Sasa mzee wangu, kwani mimi kosa langu nini? Mimi nimeona ile jambo kwa sababu nimelipokea haraka, nikasema nije nikufahamishe kabla kule mambo mengine hayajaendelea. Inaweza ikawa wakazuia kidogo, wakatusikiliza au wakakusikiliza wewe kwa maombi yako, utakwenda kuongea nao pale. Kwa sababu wao walichosema kwamba yule binti anakwenda kuolewa, Sapna anakwenda kuolewa tayari, na ule ujauzito wameutoa. Ujauzito wangu ule wameutoa. Kwa hiyo yule binti Sapna anakwenda kuolewa. Ndio maana nikasema nije nikwambie haraka, kama unaweza ukapata nafasi ya kwenda kuzungumza na mama yake, penginepo anaweza akakubali akarudisha moyo, mimi nikamuoa Sapna. Basi ndio mawazo yangu hayo mzee.
Hivi wewe Gogo, yaani hujawahi kukutana na mimi tukakaa tuzungumze mazungumzo ambayo mimi nikacheka, nikafurahi, moyo wangu ukakunjuka? Kila ninapokutana na wewe, mazungumzo yako wewe matatizo, shida, dhiki. Yaani ndio maana mimi nikawa nakuita wewe Mr. Problem. Maana wewe problem problem tu. Na ninajuta sijui kwa nini babangu mdogo akakupa hilo jina wewe Gogo. Maana na Gogo unaona unaelea tu, unaelea tu. Hivi wewe na Muhindi wapi na wapi? Eh? Wewe unamweza Muhindi wewe? Wahindi wanawezana wenyewe kwa wenyewe na maisha yao. Wewe na Muhindi wapi na wapi?
Kwani wale Wahindi, yule kwa ni Muhindi? Baba yake yule ndio Muhindi, yeye mwenyewe Mswahili, mama yake si Mswahili, mama yake si yule Mswahili, mama yake kabisa unamuona.
Hata kama kwa sababu mimi ninachoshangaa hapa kijijini kwetu kuna watoto wazuri, wanawake wenye hekima waliotoka katika mifupa ya wazee wao, na mimi ninawajua wakuoa. Umeng'ang'ania Muhindi tu. Maisha ya Wahindi utayaweza wewe? Utaweza kula kiti wewe? Utaweza wewe kula dengu?
Sawa, kwa mimi nafanyaje sasa? Ushauri wako labda nifanyeje tena? Maana hilo ndio lishapita, ndio nishakosa mke.
Ushauri wangu mimi, utafute mwanamke hapa hapa kijijini uoe. Uoe mwanamke alikuwa mkulima, mwanamke mwenye heshima, mchapakazi, ili maisha yako yaende. Usitafute makuu ambayo usioyaweza. Hayo ni mazito. Tusikilize sisi watu wazima tulivyokuambia, tunavyoona.
Sawa, mimi nikienda kwao, kwa hiyo nakaa wapi?
Sasa hilo la kuuliza wewe kwangu mimi na nyumba tele za kukaa wewe.
Basi mimi naomba nikakae kwa bibi kule. Si nyumba ipo kule kwa bibi, nikakae kwa bibi kule. Tachukua kodi pale, maisha yataendelea.
Sawa, mimi nitakuruhusu kakae kwa bibi yako. Lakini ile nyumba ujue kwamba ishapigwa X. Barabara inatanuliwa. Najua tena serikali ya mama, kila kitu kipya tu. Ile nyumba haina maisha. Wakati wote tu itapigwa dafu lao. Sasa sijui utakuwaje.
Nitaama utanipa hela ya kupanga chumba kwa mwanzo, kwa wakati huo.
Hivyo umri huo bado unapewa tu. Huo ndio ushauri wangu.
sauti yako ni wimbo matumaini. Najua maisha si rahisi kila wakati, lakini pamoja tunaweza kila njia.
Super. Nyongo baby mzoko mtamumbeke mau mzoko hero baby mzoka mtamumbeke mawokunoga siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba.
Mama Angela, rudi nyumbani.
Angelo huku wape?
Jamani nakutafuta. We need you maneno.